Uwe baraka, uwe baraka na uwe baraka na uwe baraka. Be a blessing, be a blessing. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 2, Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa, nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki, lakini kiwango cha baraka ya kwako ni wewe kuwa baraka, ni wewe kuwa baraka, nawe uwe baraka. Be a blessings. Mabibi na mabwana, katika sala ya Baba yetu kila siku, mahali popote ambako tunaendesha ibada, tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, lakini jina lako litukuzwe, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao Mungu anapitisha riziki katika mikono yao, ni baraka kwa wengine. Na hapa ninataka kuzungumza mambo machache. Jitahidi katika maisha yako uwe baraka. Jitahidi katika maisha yako uwe baraka. Uwe baraka. Na kuna watu wanaoomba na kutafuta baraka ila hawataki kuwa baraka. Yaani unaweza ukatoa na sadaka, unaweza ukawa umeokoka, unafanya maombi na unautafuta uso wa Mungu na unataka baraka za Ibrahim. Lakini baraka za Ibrahim ni pamoja na wewe kuwa baraka. Mungu anamwambia Ibrahim, nawe uwe baraka. Na katika maisha yako jitahidi kila mara uhakikishe kuwa umekuwa baraka. Hakikisha kuwa umekuwa baraka. Elimu yako iwe baraka. Taaluma yako iwe baraka. Kipawa chako kiwe baraka. Biashara yako iwe baraka. Nafasi yako iwe baraka. Cheo na madaraka viwe baraka. Huduma yako iwe baraka. Karama na kipawa chako pia viwe baraka. Viwe baraka. Lakini kinyume cha hayo, kile ambacho ninakiona leo, elimu ya mtu fulani inaweza ikawa ni maumivu kwa watu wengine. That's the problem. Lakini pia taaluma ya mtu fulani inaweza ikawa ni maumivu kwa mtu mwingine. Unaonaje kama profesa ambaye ni daktari na anajua anazeeka, ana miaka 70, ana miaka 60, ana miaka 50, amepangiwa mtoto mdogo wa kike. Profesa Mbabu amepangiwa mtoto wa kike kwenye internship ya udaktari, na profesa anaanza kumtaka kimapenzi huyu binti, na binti anakataa, na halafu profesa anamfelisha, akijua Afrika tuna shida ya udaktari, ya madaktari, akijua kwamba na yeye pia amezeeka, lazima taaluma yake hakikishe anaiambukiza, anaipeleka kwa mtu mwingine. Vipi juu ya elimu yako inapokuwa mwiba? Na huyo binti anayenyanyaswa kingono ni binti ambaye pia pengine ni mtoto yatima, amesoma kwa chenchi ya jeneza na sanda ya baba yake. Mama yake ni mjane, ni firstborn pengine, ana wadogo zake 7 hapo nyuma wanamwangalia kama sister yuko shuleni. Amesoma shule za shida za kijijini, Senti Kayumba mnaziita. Lakini leo anakutana na mtu ambaye elimu yake inakuwa tu si mwiba kwa huyu binti, ni mwiba kwa jamii zima inayomwangalia na kijiji alichotoka. Lakini kwa Watanzania au Afrika ambao watakosa daktari kesho, mikono ya huyu binti ikiandaliwa vizuri, unategemea ni roho ngapi zitapona kupitia kwenye hiyo mikono. Kwa hiyo nasema hivi, elimu yako iwe baraka, taaluma yako pia iwe baraka, kipawa chako kiwe baraka. Lakini naona kuna kipawa cha watu ambao ni uchungu, ni msiba kwa watu wengine. Biashara na utajiri na fedha ambazo pia zinakuwa ni mwiba kwa watu wengine. Lakini nafasi, hasa nafasi na cheo, hasa Nafasi na cheo ambacho ni mwiba, ni kugandamiza, ni kunyang'anya haki, ni kukataa kila kitu. Umepewa nafasi, umepewa nafasi ni mkurugenzi, umepewa nafasi ni manager, umepewa nafasi kwenye kuongoza taasisi, kampuni, jamii inayokuzunguka, umepewa uongozi, una cheo, una madaraka. Angalia, madaraka yako ni baraka kwa watu wengine au ni msiba na maumivu kwa watu wengine? Lazima uangalie vizuri, nawe uwe baraka. Unajua kuna watu ambao hata Mungu anashindwa kuwabariki kwa sababu hata kama amewabariki, unaweza ukabarikiwa ukapanda alafu ukaanguka ukapasuka vipande vipande, kwa sababu you are not a blessing, we si baraka. Kwa hiyo tunasema lazima uwe baraka kwa watu wengine, kama unavyoona hili bango hapa, lazima uwe baraka. Elimu yako iwe baraka, kila unachokifanya uwe baraka. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anasema na Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 2. Watu wengi na Wakristo hasa mnapenda baraka za Ibrahim na mnaomba na kutoa sadaka na kufunga, na hata mafungo ya mwaka huu unaendelea kuomba Abraham blessings, baraka za Abraham. Lakini nataka nikuambie baraka za Ibrahim ni pamoja na wewe kuwa baraka. Lazima uwe baraka. Mungu akikupa nafasi ya kusimama mahali, uwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Sio unapewa nafasi ya kusimama mahali na unakuwa maumivu, unakuwa mwiba, unakuwa msiba, unakuwa mahangaiko. Unaamini ya kwamba ni lazima washushe wengine ili upande. Una imani hiyo na falsafa hiyo ya kishetani. Unaamini ni lazima uwaumize wengine ili ufurahie. How? Haiwezekani. Ni lazima uwajeruhi wengine ili wewe upone. Hicho kitu hakiwezekani. Ni lazima ujue kwa hakika ya kwamba Mungu akikubariki, na kama Mungu ameamuru baraka katika maisha yako, hakikisha unakuwa baraka kwa wengine.